Mudiri wa Mahadi Nur, ambaye kwa hakika hao wote ni fahari kubwa ya ilmu ya Tanzania, na uwepo pia wa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na mashekhe wote wa mikoa na mashekhe wote wa wilaya na wote hadhirini, ni jambo la kusema alhamdulillah. Fikra ya kuanzishwa Darul Maarif ni fikra pana ambayo yatakiwa kuungwa mkono, kwa sababu moja, ilmu ndio fahari kubwa kwa watu. Watu wa ilmu ndio fahari kubwa ya huu ulimwengu. Lakini la pili, ili uweze kuishi milele uwe na ilmu, kama ilivyo sasa Al-Allama Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayhi, uhai wake unaendelea, yuko hai kuliko wanaoishi juu ya hii ardhi, ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa ilmu. Kwa kumalizia, nimeona katika kitabu Anwarul Uquli, diwani ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, maneno yanayosema malfakhru illa li ahli alilmi innahu ala huda liman istahada adilla. Hakuna fahari kubwa katika huu ulimwengu kuliko fahari ya watu wa ilmu, kwa sababu wao ni dalili ya uongofu kwa anayetaka kuongoka. Kwa hata meza kuu namna ilivyo, kujaa watu wa ilmu ni fahari ya dunia hii, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya njema na kuwapa umri mrefu. Huku mwisho akasema Sayyidina Ali, fafuz biilmin taish bihi hayyan abada, annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau. Fuzu kwa kuipata ilmu, utaishi kwa elimu hiyo milele, hali ya kuwa uhai, utaendelea uhai wako kuwepo kwa hiyo ilmu, kama ambavyo tumeishiria kwa ambaye ni muasisi wa mambo haya Sheikh Muhammad bin Ayub. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahyau, watu wote ni wafu na watu wa ilmu ndio walio hai, kwa maana uhai wao unaendelea, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi kuwa hivyo. Kweli mimi nilisimama tu kupongeza fikra hii. Ama ili ilmu iwe na faida, lazima iambatane na ibada. Nimeona kule kwenye Ihya Ulumiddin, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, maneno haya ambao Mwenyezi Mungu unamuomba katika dunia hasana. Kule Imam Ghazali rahmatullahi alayhi ametuandikia kwamba Hasan al-Basri ametafsiri hasanatu dunya hiya al-ilmu wal ibada.
Hasana katika dunia ni elimu na ibada. Kwa wanafunzi wenzangu, ilmu tunazozipata tuhakikishe kwamba ni kutuweka karibu na Allah Subhanahu. Kwa sababu kuna mfano mbaya ambao umeshatokea katika huu ulimwengu. Yule aliyekuwa na ilmu alafu ilmu haikumnufaisha, Mwenyezi Mungu alimfanya ni mwenye kulaaniwa milele, ndio anaitwa Ar-Rajim, naye ni Ibilisi. Ilmu kubwa lakini haikumfaa katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye ilmu alafu ile ilmu akaifuatisha na ibada, huyo kapata hasanatud dunia, na Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Ama hasanatul akhira ni pepo. Mwenyezi Mungu azidi kubariki Darul Maarifi na abariki ilmu katika nchi kwa ujumla, na kila kituo cha elimu Mwenyezi Mungu azidi kukitia nuru, na tunamuomba azidi kuibariki nchi yetu hii kuwa na neema za aina mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni neema ya amani, na awabariki viongozi wa nchi hii, rais wa nchi hii na wenzake wote. Mwenyezi Mungu awabariki na mbariki Mufti wa Tanzania na mashehe zetu wote. Mwenyezi Mungu awatie nuru katika maisha yao na wajalie kheri hapa duniani na kesho akhera. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mgodi, vijana wa kizazi cha 2000 wanakuita mgodi unaotembea.